Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kuwa tunapoingia katika sikukuu za mwisho wa mwaka na Christmas na mwaka mpya, nchi yetu ni shwari na inaendelea kuwa ya amani, utulivu na usalama. Ushwari na usalama huo umetokana na ushirikiano mkubwa ambao Jeshi la Polisi linaendelea kupata kutoka kwa wananchi ambao wanashirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia uhalifu wa kijinai na makosa ya usalama barabarani. Mfano, kwa kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka wa 2019, makosa makubwa ya kijinai yamepungua kwa 2% na matukio ya ajali za barabarani yamepungua kwa 26.2%. Hii ni hatua kubwa. Hivyo Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi na wadau wote waendelee kutoa ushirikiano, kwani suala la ulinzi na usalama ni letu sote. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kipindi hiki tunaingia kwenye sikukuu au maandalizi ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Niwafahamishe tu kwamba Jeshi la Polisi maeneo yote limejipanga ipasavyo kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu katika kipindi hiki. Doria za miguu, magari, helikopta, pikipiki, mbwa na farasi katika mikoa na vikosi vyote zimeimarishwa ili kuhakikisha maandalizi na kusherehekea kunafanyika kwa amani, utulivu na usalama. Kinachotakiwa ni ushirikiano kutoka kwa wananchi, hususan katika kuzuia, kwani kufanya hivyo kwa pamoja tutakuwa tunawanyima fursa wahalifu kutekeleza uhalifu wao. Wahalifu wanaishi ndani ya jamii, kwani mhalifu anaweza kuwa mwanafamilia, ndugu, rafiki, jirani au mkazi wa eneo ambalo unaishi naloishi pamoja. Hivyo tunashirikiana kupeana elimu juu ya ubaya wa uhalifu, kuchukia uhalifu na kuishi kwa uadilifu. Tutakuwa tumeshirikiana sote kuzuia uhalifu. Pia ni vizuri kwa kila mmoja wetu wakati wote na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika siku za Christmas, mwisho wa mwaka na mwaka mpya, kutambua kuwa usalama unaanza na wewe mwenyewe kabla hujafikiria jambo lingine lolote. Jeshi la Polisi linapenda kutoa wito na kusisitiza kila mmoja kutii sheria bila kushurutishwa, kwani atakayekiuka tumejipanga au tumejiandaa katika nyanza zote kumshughulikia mtu kama huyo kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na asiwepo wa kutulaumu. Kila mmoja ajihadhari kuwa chanzo cha kuvunja sheria, kwani hataonewa huruma, utashughulikiwa ipasavyo. Mtu anaweza akawa chanzo cha uhalifu kwa maana ya kwamba kuwa na tamaa ya kujipatia kipato ambacho hakina baraka za kisheria. Sasa ukiwa chanzo cha uhalifu, sisi tutakushughulikia ipasavyo. Wamiliki wa maeneo ya sherehe wazingatie sheria, taratibu zingine za kuhakikisha usalama unakuwepo. Hasa kwenye wamiliki wa maeneo ya starehe ni kuhakikisha kwamba yale masharti waliopewa wakati wanajenga maeneo yao ya starehe wayazingatie, ili kuhakikisha kwamba hata kama ni watoto wanaingia katika maeneo hayo waweze kuwa salama. Jeshi la Polisi linataka wananchi wote na wageni wote watakao kuwepo katika kipindi hiki cha sherehe za Christmas na mwaka mpya washerehekee sherehe hizo kwa amani, utulivu na usalama. Na ndiyo maana tunasema tumejiandaa ipasavyo kuwashughulikia wale wachache watakaojaribu kuvunja sheria yoyote, iwe inayohusiana na jinai au usalama barabarani. Wapo pia wanaokwepa kusafiri mchana kwa kudhani kuwa kwa kufanya hivyo wanakwepa mkono wa sheria. Jeshi la Polisi litatoa wito Kwamba hata kama utasafiri usiku, zingatia sheria. Zingatia sheria zote za nchi za usalama barabarani na thamini maisha yako, familia yako na wategemezi wako. Hapa naomba nitoe msisitizo kwamba kuna baadhi, baada ya kuona kwamba kitengo chetu cha usalama barabarani kimeimarisha ufuatiliaji wanaovunja sheria, wanaamua kusafiri usiku wakidhani kwamba wanakwepa mkono wa sheria. Watambue hata usiku unaweza ukakamatwa, lakini kikubwa mtu azingatie maisha yake, athamini maisha yake, athamini familia yake, athamini wategemezi wake, kwani akipata ajali anaweza akapoteza maisha na akapoteza nguvu kazi ya serikali ya taifa, lakini nguvu kazi ya familia yake na kuacha simanzi na matatizo katika familia. Kwa hiyo tunachotaka kila mmoja ajitambue kwamba ana wajibu wa kuzingatia sheria, athamini muda wake, athamini maisha yake, athamini wengine, ili sote tuwafanye maandalizi ya sherehe za Christmas na mwaka mpya na tusherehekee kwa amani na utulivu. Kwa mfano ukilinganisha na mwaka 2018, makosa makubwa yamepungua kwa kiasi cha makosa 1052, ndio tukapata hiyo 2%. Kwa maana kwamba makosa makubwa kwa nchi nzima mwaka 2014 18 yalikuwa 54,867 na mwaka huu yako 53,785. Kwa hiyo ukiangalia utaona yamepungua makosa 1,082. Na kwa makosa ya usalama barabarani kama nilivyosema, yale makosa makubwa ya ajali ambayo yamesababisha vifo, majeruhi, mwaka 2018 Januari Novemba yalikuwa 3689 na mwaka huu ni 2722. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa asilimia 26.2. Ndio maana tunatoa wito tuendelee kupata ushirikiano wa wananchi, hasa kwenye usalama barabarani, watu wakijitambua kwamba ni jukumu letu kufuata hizo sheria, ajali hizi zinaweza kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kulingana na utafiti ambao umefanyika inaonyesha kwamba asilimia 75 ya ajali zinasababishwa na uzembe wa binadamu kwa kutokufuata sheria. Sasa hiyo 25 inayobaki ndio inachangiwa na sababu mbalimbali, lakini ukiangalia ajali nyingi zinazosababisha vifo, ukitizama zinasababishwa na uzembe wa kibinadamu. Naamini watu wakizingatia sheria, kwa mfano sisi kwenye somo letu la usalama wetu kwanza mashuleni tunawafundisha watoto unapotembea barabarani utembee upande wa kulia, lakini utashangaa hata sisi hapa tulipokuja hapo utakuta wengine wametembea upande wa kushoto. Ni hatari sana. Yote ambayo yanaruhusiwa watoto kufika, watu wazima, wamiliki, tunasisitiza tena wahakikishe wanafuata sheria, wanafuata taratibu za leseni zao, wanafuata maelekezo waliopewa na mamlaka husika katika hilo eneo ambalo wamejenga au wanamiliki hivyo vitu, ili kuhakikisha kwamba usalama wa watu unakuwepo. Kwa sababu tunasema mara nyingine tunakataza disco toto, kuna watu wanajaza watu kwenye vyumba ambavyo au kumbi ambazo ni ndogo, zina mlango mmoja, hazijapasishwa na mamlaka husika kwamba hicho wanachotaka kufanya kifanyike katika mazingira yale. Kwa hiyo sisi mamlaka ambazo mikoa ambayo iko kule ndio wafanye tathmini, waone ni sehemu gani ushirikiano na wamiliki panafaa kufanya hayo wanayosema disco toto au ni kitu gani. Lakini sisi hatujasema kwamba disco toto limeruhusiwa. Kila mmiliki wa eneo afuate sheria anazopewa na mamlaka husika katika eneo lake.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.